Serikali inatambua umuhimu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kusimamia maadili na udhibiti wa vitendo vya rushwa katika utumishi wa umma, lakini pia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa thamani halisi ya fedha inaonekana. Hivyo, watumishi wenzangu, ni matarajio yangu na ya serikali kwa ujumla kuwa baada ya kuhitimu na kurejea katika maeneo yenu ya kazi, mtatilia maanani na kwa uzito unaotakiwa mafunzo haya ili mkawe mabalozi wema wa viongozi wa TAKUKURU katika maeneo ambayo mnayaongoza. Kwa hiyo tuweke jitihada kubwa sana katika kuzuia rushwa katika taifa letu. Lakini vile vile tuweke jitihada kubwa sana katika kudhibiti vitendo vya rushwa ambavyo vinatokea katika maeneo mbalimbali, hasa katika umma kwa ujumla, na serikali yetu ya Tanzania. Tuweke jicho la ziada niseme, kwa sababu kuna maeneo ambayo unakwenda. Nikitolea mfano, mkurugenzi mkuu, nilikuwa Geita juzi kama siku 3-4 zilizopita ziara. Unakuta kuna mradi mmoja wa serikali hiyo hiyo ambayo ni moja, na tunasema serikali ni moja. Mradi mmoja wa hostel moja imejengwa kwa milioni 150, lakini ndani ya mkoa huo huo kuna hostel nyingine imejengwa kwa milioni 128. Si mnaona hapo, yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifuatilia tukawa karibu zaidi na miradi hii tukaweza kuzuia na kuwa na udhibiti mkubwa katika miradi ya serikali ambayo inaendelea.
Mafunzo haya ya Senior Investigation Course yanafanyika kwa viongozi 40 wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na mafunzo haya yamefanyika kwa wiki mbili mfululizo, na composition yake ni kwamba tunao wakurugenzi watatu, wakurugenzi wasaidizi 9, wakuu wa vitengo wawili, wakuu wa TAKUKURU wa mikoa 17, pamoja na maafisa uchunguzi waandamizi 9. Mafunzo haya ni mafunzo muhimu sana kwetu sisi kama taasisi. TAKUKURU tunalo jukumu la kuhakikisha tunazuia rushwa, na ndio maana hii taasisi inaitwa taasisi ya kuzuia. Tunaanza kwanza uzuiaji, uelimishaji umma, na pale ambapo sasa tunashindwa ndipo tunakwenda kwenye mapambano. Kazi zote hizi zinatakiwa ziende sambamba. Niwahakikishie pia Watanzania kwamba TAKUKURU iko imara katika kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa nchini vinadhibitiwa, na wale wote ambao watakuwa wanajihusisha na vitendo hivi vya rushwa, basi sheria itachukua mkondo wake.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa.